Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na vitendo vya matumizi mabaya ya barabara zetu kiasi cha kuhatarisha usalama wa maisha ya watumiaji wa barabara hizo. Vitendo hivyo vinahusisha matumizi mabaya ya barabara ikiwa ni pamoja na kuegesha magari kwenye barabara. Kama mnaona magari makubwa, tumewaita madereva kusudi tuwaambie, kwa sababu wana mtindo wakichoka au magari yao yakiharibika wanaegesha barabarani, yanakuwa barabarani, na hii barabara inatakiwa ipitike muda wote. Lakini sasa wakiwa wakiegesha kule, maana yake inakuwa ni ngumu kupitisha. Lakini wakati mwingine wanatelekeza magari yao yaliyoharibika kwenye barabara hizi kubwa. Kwa hiyo wanaposhindwa kuheshimu haya, wanapokuwa wanaegesha magari vibaya, wanapokuwa wanatelekeza au wanatengenezea barabarani, maana yake unahatarisha usalama wa watu wengine. Wengine wao wanaweka majani barabarani kwamba ni sehemu ya nani ya alama zile. Hapana, sisi tunasema hapana. Kwa hiyo yote tutakayemkuta anavunja hizo sheria tutachukua hatua. Na miongoni mwa hatua ni tutayatoa ile magari kwa gharama zetu, lakini baadaye watazilipia zile gharama.
Kuna changamoto inayotukuta si madereva ya shusha shusha Morogoro, inatusumbua sana, na hususa zoezi hili hawa walinda usalama na mali zetu na ndio ndugu zetu leo tumewakuta, ndio maana nimeamua kutoa tamko hili walisikie, walifanyie kazi. Shusha shusha wanatusumbua sana Morogoro, tunaibiwa sana, tunaibiwa sana sehemu nyingi zote, ushashusha kote hamna. Sasa hivi Morogoro shusha shusha wamezidi, kuanzia Sokoine hadi hapa Morogoro mjini. Ukitoka na barabara hii ukienda Mikumi unaenda hadi Doma, ukienda Dar es Salaam hadi Mikese. Yaani hichi kipande chi duara hili wizi umekithiri.
Ipo, lakini pia na sisi tumekuwa na jitihada za makusudi kabisa za kushughulika na hawa watu. Ila changamoto tulionayo wakati tunapokuwa tunakamata au madereva wanakuwa wameshaondoka. Tuna changamoto ya wao kufika kutoa nini? Ushahidi. Kwa hiyo tunazo kesi, tunazo scenario, tunavyo vitu pale kituoni ambapo tunakamata kutoka kwa hao wanaojiita shusha shusha, lakini sasa tunapata changamoto ya wao kufika kutoa ushahidi. Kwa hiyo kupitia forum hii pia niwatake sasa kila wanaporipoti matukio kwetu sisi tunapoyafuatilia na kufanikisha wafike kuja kutoa ushahidi, ndio njia pekee ya kukomesha hivi vitendo. Lakini wasipokuja kutoa ushahidi, wale watu wanaenda kuachiliwa. Wakishaachiliwa basi wanaendelea kufanya ule uhalifu tena. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tushirikiane sisi na wao. Ndio maana tunatengeneza forum za kielimu kwamba tutengeneze mahusiano kati yetu, waache contact. Tunapokuwa tunakamata basi wafike kutoa ushahidi. Naamini vitendo vitaenda vitaisha.
Hii ni Splash TV.